Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zuchu. I say, hawa watu wanapendana kweli kweli, na siku ya jana ni mahaba kama yote waliweza kuoneshana. Nadhani nimeshakuletea video. Hapa hizi ni picha mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa za Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwenye show yao ya huko Dodoma, Wasafi Festival. Unaona bwana. Kuna watu ambao wanakuwa wanajiuliza vitu vingi sana kwamba Diamond Platnumz kampendea nini Zuchu, lakini wanasema kwamba mapenzi ni upofu, mapenzi ni ukiziwi. Ukipenda uoni wala usikie. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe huwezi ukaviona kwa macho, kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuvisikia, lakini Diamond Platnumz yeye anaviona na kuvisikia kwa Zuchu na anavipata pia. So hapa akaja akasema pia kwamba Wasafi hapo akaja akasema umeshawahi kubebwa au kupakatwa na bae wako kwenye public au ndo bado hamjafikia hiyo stage? Hawa ni Wasafi TV. Yakaja akasema nimegundua kitu kidogo kinaweza kikashusha kabisa thamani yako. Huwezi amini, issue ya kofia imeshusha kabisa umaarufu wa Diamond Platnumz aloutafuta miaka tele. Yakaja akasema kwamba umemshusha wewe au babako ndio aliyempa umaarufu na kakuambia anamshusha, unachekesha wewe. Kwa sababu kwamba labda wewe ndio umemshusha. Kwa sababu kwamba jamani, mbona makasiriko? Kwani wewe ni Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwani kofia ilikuwa ni ya ukoo? Akaja akasema hivi uko timamu kweli wewe? Kwa sababu kwamba anashangaa eti umaarufu umeshuka. Nadhani kushuka umaarufu ni rahisi kihivyo? Basi angeshuka Gigy Money kwa zile video kwanza, ndio kwanza anapanda. Yaani hapo Diamond Platnumz hajashushwa hata kidogo. Kwanza anasema kwamba ndio kawa juu zaidi, sababu kila mtu alitaka kuona ile clip. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kofia ilikuwa ni yake. Sasa hiyo kushushwa sioni popote, ndo nimeuliza ameshushwa kwenu ama? Yakaja akasema pia kwamba kulikuwa na shida gani kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kumwambia shabiki yake, kumwachia shabiki yake ile kofia? Ana uwezo wa kumiliki kofia ngapi za vile? Nilichomaanisha mimi kile kitendo cha kudai ile kofia ipatikane kimeshusha CV yake. Wengi hawakutarajia hivyo. Yakaja akasema wewe acha wewe, msanii mkubwa hana roho kama yako. Alafu aliomba akanyimwa ama aliiba. Haya, msanii mkubwa alizigawa kwamba haya msanii mkubwa alizigawa. Mpandisheni CV sasa. Anasema juu sijui imeshuka wapi na iko pale pale. Alichokiandika huyu hata sijakielewa. Yakaja akasema wewe hukutarajia, lakini mashabiki zake hatujapenda kabisa msanii wetu aibiwe. Angemuomba futa. Anasema kwamba futa hiyo ndoto yako ya kudai Diamond Platnumz atakuja kushuka kimziki. Anasema kwamba ota ndoto mpya. Yakaja akasema hakuna, siwezi futa mtazamo wangu kisa mawazo yako wewe hapo. Yule ni msanii mkubwa, hawezi kudai kofia ya 20,000. Haya bwana, tuachane na hayo, tuendelee na kina Zuchu. Kwa sasa kwamba eti kama Mungu mimi ni mamba, basi nichukue unipeleke kwenye mto. Kwa sasa kwamba Unguja wachawi sana. Unguja wachawi sana. Yakaja akasema kwamba na kwenu pia ni wachawi sana. Yakaja akasema na kwenu pia inaonekana ni wachawi sana. Kwa sasa kwamba Diamond Platnumz sio sawa, kila performance hadi awe na Zuchu, hakuna creativity anayo onesha kila siku Zuchu stejini, mara unanipenda kubusiana, mara kushikana shikana, huwezi kuimprove kwa content kama hiyo azee. Watu washazoea hivyo, kila performance wewe na Zuchu tu unaangaliwa duniani bro. Anasema kwamba kuwa na kiki ya Diamond, anasema kwamba kuwa na kiki ya Diamond Platnumz tuone tunayemjua, anasema wa miaka ya nyuma, sio Diamond Platnumz wa wazombi we. Anasema kwamba angalia hata dunia Watu wanapendana na wasanii kwa wasanii, ila hawawezi kufanya upuzi kama huo stejini. Anasema kwamba ndo ofisini kwako afu uchanganye miemko. Asa pale anasema kwamba pale stejini ndo ofisini kwako alafu mchanganye miemko ya mapenzi ofisini. Hapana ise, pendaneni huko kama mlivyo kwenda South Africa sawa, ila kwenye show sisi tunataka burudani na sio mapenzi. Anasema ni ushauri tu na ni mtazamo wangu, kupenda kupo ila sio kila sehemu. Vaa uhalisia wa sehemu husika. Kila mkoa Zuchu, mnashikana chuchu, mnakaliana, mara kubusiana. Mapenzi yana kazi kweli kweli. Mapenzi na kazi haviendani stejini. Do yakaja akasema kwamba kwani mwenzetu wewe yatima wa mapenzi, shabiki zake tunayapenda hayo mambo hatari kama ugali na samaki wa kurumangia. Anasema na pilipili pembeni. Mambo hayo matamu kweli kweli, hatari. Yani Diamond Platnumz na Zuchu ni fire. Kwa sababu kwamba ni vizuri wewe kuyapenda, ila show wanatazama watu wengi sana. Mimi ni shabiki wake na Diamond Platnumz, nipo USA. Tumekaa na jamaa zangu wa Nigeria tunabishana kuhusu Diamond Platnumz na Burna Boy. Tunaangalia performance zao. Hata hiyo ya jana tulikuwa tunaangalia, inaboa sana. Mara kushikana shikana, kuna kufuatilia muziki watu wengi. Anasema kwamba cheki anachokifanya, weka mapenzi pembeni ya stage. Okay. So ndo hivyo. Watu wanasema wako USA huko wanafunguka hayo kuhusiana na Diamond Platnumz. Unaona bwana. Wewe sijui una maoni gani, ni kweli kwa hiki ambacho amekizungumza shabiki? Hebu niambie kwenye comment section hapo na mimi nitapita nayo.